Najua kuna watu wamesubscribe kwa hii kitu vile ambavyo nimekuwa nikiwaambia, si ni ukweli? Kama umekuwa ukisubscribe, asante sana, na kama wewe bado haujasubscribe, tafadhali fanya hiyo kitu ya maana, bonyeza hiyo kitufe alafu tuendelee. Sasa nilikwambia tutaonana kwa ile kipindi ingine ambayo ilikuwa ni ya kujadilia mambo mengine. Sasa ni wakati mwingine nikukaribishe ugeni hapa na nikuelezee hapa tunaongeanga mambo tofauti tofauti, na kama umepatana na hii kitu basi unajua vile ambavyo tumekuwa tukifanya. Sasa leo nimekuja na mada moto kabisa. Ungependa kujua ni gani? Meza mate kwanza, alafu baada ya kumeza mate uponyeshe hii kitufe imeandikwa share, like and comment. Baada ya kukomenti mambo inakuwa lwalala, mambo inakuwa hatata, alafu tunaendelea mbele. Sasa najua wewe unapenda party after party, si ni ukweli? Na ukiwa hapo kwa party after party, kuna watu wanakuanga na tabia mbaya tu, yaani zile tabia ambazo unakuta mtu ambaye amekuja kwa party na hana chochote. Unakuja mtu kama mimi, msichana kama mimi, unaniona nakuja lakini sina chochote. Kazi yangu ni kuangalia wale ambao wamelewa na kuja nawawekea mchele. Sijui kama umeisikia mtu amewekewa mchele, na ni nini kinaweza kupelekea mtu akawekewa mchele bana? Si uniambie hapo kwa comment section na mimi nitafurahia sana. Sasa unapata mwingine pia anakuja na ni mwanaume mtu mzima, ameacha bibi yake mahali anateseka, alafu sasa anakuja anatumia vitu zote, anatumia pesa zote kwa no, sorry, karibu niseme jina mbaya, anatumia pesa zote kwa hawa sister wetu wazuri, alafu ana nini, alafu anaenda nyumbani hana kitu kingine, hana kitu kingine. Sasa tutafanya aje? Hata hiyo unaweza nijibu pale kwa comment section, na unajua ukijibu hivyo tunaendelea tu kugrow, na ukiendelea kulike na kushare pia tunaendelea kugrow. Sasa oh, kuna tabia zingine nimeona mtu anakuja hakuwa amejipanga na ako hata na form, anakuja anaambia watu, anaanza kuwapigisha story, alafu anauliza si mununue kakitu bana, ndio at least koo iendelee tu kunini kuroroa kama vile ninaroroa. Najua hizi vitu zimekupata sana, na kwa sababu zimekupata bana, najua una nini, una familiarize na hizi maneno ama unaweza associate na hizi maneno. Sasa nikuulize, umewahi patana na mtu kama huyo na uliweza aje kumuepuka? Hebu nikomentie pale kwa comment section bana. Alafu kila kitu leo ni comment tu section na kushare na kulike na kusubscribe, si ndio hiyo? Tunapelekana na step, tunapelekana na rada, tunapelekana na noma, tunaepuka noma, tunasaidiana jinsi ya kuepuka noma wakati unapenda kwenda kwenye party, wakati unaenda kupatisika na marafiki. Sasa ni tabia zipi tunapaswa kuepukana nazo? Kuna watu ambao wanakuja wakiwa kitu tunaita formless, na wakiwa formless wanafanya vibaya, inakuletea hatari bana kwa munini, kwa mfuko bana. Kuna wengine ni hatari sana kwa kukandamiza pesa za wenyewe, na wakiwa na zao bana hawasemi ai bana, hiyo ni tabia mbaya, tuonane. Otherwise nimependezwa na vile unaendelea tu kufanya hiyo kitu. Oh, pia kabla niondoke, kuna kitu ingine nimekumbuka. Kuna watu wanakujanga hapa hawana form bana, anatulewesha, alafu anatupeleka kwa room, alafu anatutumia vibaya. Hiyo ni tabia mbaya bana. Sasa kama wewe ni mtu aina hiyo, tafadhali shame on you, rekebisha bana. Hapa dunia bana, si ya mama ya mtu. Utachukua mtu ambaye ako na virusi, alafu baadaye utakuwa mgonjwa, utaanza kukohoa kama mtu amewekewa turamu kwa kifua, alafu matibabu itakosekana, tutakushika kwa shimo la 6 feet bwana, alafu tutasema tu goodbye.